Yes, ni kutokea 254 Kenya, Nairobi, na leo tumekutana na gwiji kabisa, mzee wa mambo mengi sana katika mtandao wa kijamii nchini Kenya, na aliingia jana Terminal 3 ikatetemeka kabisa. Eh bwana, kwanza heshima yako kwanza mheshimiwa. Karibu sana Tanzania.
Nashukuru mwanangu, nashukuru, nashukuru.
Okay. Oh, labda kwa anayetazama sasa hivi, kwa sababu wengi wanakuwa wanajiuliza maswali, huyu jamaa ni nani? Mpaka kuna wakati unafananishwa na Mwijaku wa Kenya. Hebu tuwaambie Watanzania, jina lako ni nani kamili?
Kwanza mpe CV yake kwamba chawa wa mama.
Yes, hivyo. Chawa mama.
Hilo lazima umpe chawa wa mama.
Kwa majina ambayo ni ya kiasili naitwa Kevin Onyango Odhiambo, ndo jina zangu zile ambazo ziko kwenye stakabadhi.
Okay. Okay.
And then jina ambayo nimesilimu tu mwezi mmoja uliopita naitwa Yakub Mahali Mweli.
Eh?
Nimesilimu mwanangu. Alafu Dr. Kasipul ndo jina sasa ya kutafuta unga.
Okay.
Mimi ni mzazi, mimi ni baba, mimi ni mwanasiasa, mwigizaji, influencer, everything.
Okay.
Name everything bro. Mimi ni kila kitu.
Okay.
Full package.
Kwa Afrika Mashariki swala la uchawa lilikuwa linachukuliwa katika namna fulani hivi, lakini naona pia kwa Kenya kumeibuka vitu kama hivi.
Yeah.
Kuna watu kama kina Baba Levo kule Kenya, kuna watu kama kina Mwijaku, na mara nyingi wewe unakuwa ukifananishwa naye. Wewe hiyo unalichukuliaje kwanza?
Unajua Kenya uchawa tu nadhania ni sisi wawili. Kuna mdogo wangu anaitwa Mashpuli, ndo pia ameingia uchawa juzi kama mwaka mmoja uliopita. Tutapata nafasi ya kuongea naye. Na mimi ndo nadhania nime copy paste tu. You know, like the truth, tuwape maua kama bado angali hai. Mwijaku kaanzisha game bro, na sisi tukakopi na tukaifanya pia ikakuwa more.
Okay.
But yangu nilifanyika kuwa more sana kwa sababu ya leadership ya uongozi ya William Samoei Ruto, nikakuwa chawa wa rais.
Okay.
Wapatie pointi?
Okay.
Na through hiyo ndo tukaanza kuinfluence mawimbo, kuinfluence brands, kuinfluence wanasiasa, kuinfluence kila kitu. Yaani chawa yuko kila sehemu. So mimi nimekuwa sasa naitwa chawa wa rais na nimemanage sasa ku create na kuweka following ambayo ni kubwa sana, ambayo iko kwenye mlengo wa kisiasa na mlengo pia ya muziki.
Okay.
Yeah.
Kitu kizuri sana. Na sijajua kwa upande wa Kenya Mwijaku anachukuliwaje? Mnamtafsiri vipi Mwijaku? Mnamtafsiri vipi Baba Levo? Lakini pia kuna huyu ameongezeka anaitwa Dotto Magari.
Yeah.
Mnawatafsiri vipi hawa?
Ukweli wa mambo ni ya kwamba Mwijaku ni big time in Kenya, bado apewe maua yake. Baba Levo pia ni big time in Kenya, lakini Mwijaku bado ana lead kama number one.
Okay.
In Kenya of course Dotto Magari amekuja na amepick na watu wameshamtambua. Ako yeah, Dotto Magari ameshaingia Kenya.
Kenya hiyo. Okay.
Trust me, ako sawa.
Na hapo hapo kwa Dotto Magari kule Kenya wao wanataja vibwagizo gani vya Dotto? Maana Dotto ana vibwagizo vya hapa na pale, ana hapa ipo na nini.
No, no. Dotto unajua wamemuona kama jamaa mwenye tu ni chizi fulani hivi. Unajua hiyo kwanza branding yake ameweka ile nywele na kuvaa vitu zinamtight tight, alafu vitu anaongea pia zile ni kama like anatupa tupa yule kaka mama mkakazi mkazi nini nini, you know Kenyans like those stuff ya kutupa tupa maneno pale. Alafu ni mtu mwenye pia akitoa vitu ni mashairi tu, anajaribu ana mashairi ambazo zinatupwa through uchawa, so creativity yake iko level ingine ya kuongea. Mwijaku ni wa kupiga kelele, yani atasukuma brand, oh, nitaenda.
Okay.
Baba Levo ukimsikiza vizuri, kama wewe ni mtu mwenye uko na akili utajua ana talk sense.
Okay.
Unapata?
Ndio.
All of them they mean something, you know, like Kenya wanawafuatilia. Lakini vile nimekuambia, tukaamua kama mimi personal niliamua lazima niwaige, lakini pia mimi nipeleke kwa mkondo tofauti.
Okay.
Mbona kila kitu kuigana, hata si kuimba tu tumeiga kutoka kwa wazungu.
Okay.
Hivyo pole pole.
Okay. Kuna clip mimi niliona kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa inakuonyesha ulikuwa unazungumza na waandishi wa habari.
Yeah. Yes.
Ghafla kuna watu wakuita wewe Mwijaku, kaanza kwa mind, nani Mwijaku, nani Mwijaku?
Yeah. Yeah.
Sio nani. Lakini leo hii unakiri kwamba Mwijaku ni mtu ambaye kwa Kenya ana nafasi kubwa, watu wanamheshimu, ana jina kubwa. Kwa nini ulikasirika wakati ule?
No, what we did was that we had to attack Tanzania first so that we can penetrate in Tanzania. Tulikaa chini na wakina KRG The Don tukajiuliza, how do we go about penetrating in the industry ya Tanzania? Hawa tukienda vizuri hata tukubali, lazima tuwachimbe sasa. Ndo tukaanza attack. Ndio uliona nilianza kuattack, kuwapiga, kuwapiga, kuwapiga mpaka mkaanza huyu Mwijaku wa Kenya sijui nini, mkanitusi, mkafanya nini. So kwa life lazima utusiwe ndo ukubalike.
Okay.
Unapatia point. So that was a strategy. Na ule jamaa mwenye nilimchapa ni mwana tu. Mbona mwana fresh? Unajua Kenya ukipiga mtu anakuchukulia hatua. Mbona sikuchukuliwa hatua? Kwa sababu nilimwambia wewe ni mwana, lakini sasa fanya hivi. Sema nitakupiga, nikamrekodi, cause ningempiga alafu abadilishe ningekuwa jela saa hii.
Okay.
Unapatia point. So it was scripted bro, nothing personal.
We just wanted to do kiki na tuingie mjini.
Yes.
Yeah.
Nilikuwa nikifuatilia live ambayo ilikuwa inaruka Crown FM muda huu.
Yeah.
Ukasema kwamba Dotto Magari tunamtambua kule Kenya na manywele nywele yake.
Yeah.
Na issue hiyo ya nywele pia hata Rais Samia Suluhu alisema namuona rafiki yangu Dotto Magari lakini na manywele nywele yake na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Nye kuna vitu gani ambavyo mnaviona labda kuna mapungufu kwa Dotto?
Doto ako fresh, unajua tena Dotto akirudi anyooke tena watu watamfuatilia. Watu wanakufuatilia kwa sababu ya kitu ambao ulianza nao. Mimi nikiongea vizuri, Wakenya wanifuatilie. Wanaambia tumtaki huyo. Juzi nimekuwa na scandal kubwa, nimeonekana nimelala kwa kitanda ya mwanamke ako hapo pembeni na mimi amechukua selfie. I was trending number 1 karibu Twitter kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mpaka leo ina trend kwa sababu jamaa kalala, alafu hizi nyama za nyuma zikaonekana, akasema hiyo kichwa tunaijua, hiyo ni ya Cassypool hiyo. Hiyo kichwa tunaifahamu. So watu wakasema mbona sijazusha? Mbona sijazusha? Unapata? So it's about kitu yenye inafanyika ni ya kwamba ukishatambulika na nywele, kama Dotto akinyoa nywele sasa hakuna mtu atamfuata.
Eh?
DJ Shiti anakuanga mchafu 24/7 kwa sababu watu wanamfuata juu ya uchafu. Ukinunua gari mafans wanakutoka.
Kwa ushauri wako ni kwamba Dotto asinyoe nywele zake.
Asinyoe nywele, asikose kuvaa macho nne, asikose kuvaa vitu ambazo zinambana, na asikose kuvaa mapete. Na asikose kuongea zile maneno anaongea ni kama anatupa mkono. Bas Dotto atazidi kutamba, lakini akizingoa ati mimi nataka muishi kwa hiyo sasa hakuna mtu atamfuata.
Okay.
Yeah.
Mimi nilikuwa nafuatilia sana the way ambavyo jana ulivyokuwa ukizungumza na waandishi wa habari pale Airport Terminal 3 na ulimtaja Chief Goodlive. Mimi nilikuwa nataka tugusie hapa. Vipi mmefahamiana vipi na Chief Goodlive?
Mimi kwanza sikuwa namfahamu Chief Goodlive, lakini unajua mimi most of the time I spend my time with the young people kwa sababu nataka ugavana wa Nairobi.
Okay.
I'm the next governor of Nairobi.
Okay.
Inshallah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akipenda. Now nikaanza, unajua ile unaenda kwa street unauliza, sasa nakwambia wanajua Mwijaku wanajua, alafu anasema kuna jamaa mmoja tajiri sana wa jicho la tatu anaitwa Chief Goodlive. Huyo ukimpata Cassypool tulete hapa. Nikaona madogo anamtaka hawa.
Eh?
You know me, I'm an opportunist, you know. Any person mwenye ako kwenye industry, you have to be opportunist. That is the reality. Usiidanganya tu wewe sasa ndio uko straightforward. Mimi ni opportunist bro. Na watu wanamtaka sasa, nikajiuliza vipi namfuata huyu? Na ndio maana nimemfuata, nimekuja Tanzania.
Okay, mimi nataka nijue watu wanamzungumzia vipi Chief Goodlive huko Nairobi?
Wanamzungumzia ni mtu ambao kwanza wanajua lifestyle yake ni expensive. Unajua siku zote mtu yote akiona unaishi maisha mzuri, hakuna mtu hataki maisha mzuri. Nobody, hakuna mtu, kila mtu anataka kutamba mwanangu, kila mtu anataka kuwa na hela. Lakini wanajua Chief Goodlive ndo anaweza kuwafundisha mafundisho ambayo ni ya jicho la tatu ya kuwafundisha jinsi ya kutengeneza mtaji. Unapatia pointi?
Okay.
So wako ready kwa sababu wamesema tuko ready tufanye kazi na Chief Goodlive akuja tufundishe.
Okay.
Na alafu akaona pia misaada ambazo anatoa za michele za nini kwa mayatima, kwa wajane, anajituma nini. Juzi kamlipia yule babu wa TikTok faini, and guys were like huyu ndo tunamtaka huyu. Amina, nikajiongeza mwanangu na nikasema acha nimfuate, na ndo namfuata pale Mbeya. Nataka tukimaliza naye Mbeya tunaingia naye Kenya.
Okay.
Muone sasa vile anasepa na kijiji huko Kenya, atasepa na kijiji mwanangu.
Wengi wanajiuliza kwamba jamaa ni mtu ambaye ni famous sana kule Nairobi, Kenya. Labda pengine Chief Goodlive amekutia mingapi mpaka kuweza kufika hapa, kuweza kushiriki kwenye issue yake kuchinja wanyama huko Mbeya na vitu kama hivyo. Maana amesema kwamba yeye ni mwenyeji, ni Mnyakyusa, kwa anarudi nyumbani kama kushukuru na vitu kama hivyo. Wewe umetokea Kenya, Nairobi, umefika hapa. Labda pengine watu wanataka kujua labda ni shilingi ngapi amekupa. Maana kuna ambao hawamwamini Chief Goodlive kwa namna moja ama nyingine pia.
Kwanza nataka nitoe hiyo kauli ya kusema kwamba Chief Goodlive kanilipa mimi. No. Mimi babu navuta mtaji kila siku kwa wanasiasa, navuta kutoka kwa rais mwanangu. Mimi navuta mtaji kila siku. So nini itanifanya nifuatie Chief Goodlive kuja kunipa mtaji gani hapa?
Okay.
Wapatie point?
Okay.
Sisi tumekuja hapa na mdogo wangu Mashpul. Na kuna more than 200 young people wenye pia watakuwa Mbeya, wamekuja na basi, utawaona, tutakuwa nawe kama uko huko chini. Wao wa Kenya wako huko, wanakuja huko bro, sio kitu ya kucheza. So sisi tumekuja kumfuata Chief Goodlive. Alafu sisi kwa sababu sisi tunataka pia tupate hiyo crowd yake. Mimi nataka crowd ya Chief Goodlive. How do I get that crowd? Is by me taking Chief Goodlive na kuambia huyu ndo mtu wenu, mpeni kura, ama wasaidia vijana wakisaidika pia hao nitavuruta mtaji kutoka kwao. So sio issue na pesa bro, ni issue ya sisi tumekuja kumtafuta.
Okay.
Yeah.
Umeonekana ukiwa na hekima nyingi sana na ubunifu wa vitu vya hapa na pale. Hivi katika swala la muziki nchini Kenya, Diamond, Alikiba, Harmonize na Rayvanny na kadha wa kadha. Vipi upepo wao kule? Wengi wanatoa comment nyingi kwa nani?
Unajua upepo wao ni kubwa sana, Alikiba na upepo kubwa. Unajua huwezi compare Alikiba na wasanii wengine bro in East Africa. 20 years down the line msee ame maintain game. In fact ukiongea kuhusu wa jamaa wenye wame maintain game ni Alikiba na Jose Chameleone, full stop. Wenye wamebaki others. Unapatia point? So naweza kusema kitu moja ni ya kwamba Bado kuna ushawishi kubwa sana pale Kenya ya wasanii kutoka Bongo, especially the artists like Alikiba, the Diamond, hao watu wote. Lakini sisi tumeamua pia tuliamua kuna DJ fulani alienda kulala kitanda moja na msanii kutoka hapa Kenya, akalisha wa Kenya content 24/7 ya Tanzania. Leo hii nionyeshe Bahati anaimba kama Mtanzania, Willy Paul anaimba kama Mtanzania, Otile anaimba kama Mtanzania. Hata nyinyi mnadhanianga ni Watanzania wenzenu wameenda kuishi Kenya. Wale tu ni Wajaluo wenzetu, Wakamba, wenye wako huko, lakini wamekaa wamesikia Bongo paka imewaingia. Sasa una imagine kama Kenyan artist wanaimba kama Watanzania, na wale wenye wana consume wale ni mafans watafanyaje? Wapatie point. Ni kwa sababu kuna mtangazaji mmoja mkongwe mwenye alilala kitanda moja na Mtanzania ambao ni msanii. Waka consume, yani Bongo inalia kwa kichwa kila mtu. So sisi tumemwambia hiyo time yako imefika, tutakusamea, wewe ni mzee, ulituaibisha, nenda.
Okay.
Lakini sasa tunataka kuanza kuinua vipaji mpya. Na ndio maana kuna msanii anaitwa Mr. Pepperman, mkali sana kutoka wa kiasili ya Kikenya lakini anaishi Amerika, tunamlaunch officially. Kuna dada mmoja anaitwa Eda Ayon, tunamlaunch. Tunataka kulaunch wasanii wetu.
Okay.
Ndio sasa ifike pale penye tunaweza kaa meza moja tuna discuss bwana. Tunakuja Bongo kupiga show pia nyinyi mkuje huku.
Okay.
Tufanye maokoto. Napatia point. Hey, so Mwijaku akikuja Kenya kufanya maokoto, mimi naokota hapa na hapa pia nafanya maokoto kabla sijatoka. Na nisipofanya maokoto nikifika kwa airport yetu na wachamba tena huko.
Okay.
Sasa nanyenyekea nikifika huko na wacha.
Okay, mimi ningependa tu kushukuru, labda kauli yako ya mwisho tu kwa hawa kina Dotto Magari, Baba Levo, Mwijaku ambao ulikuwa unazungumza naye sasa hivi live hapo.
Na mimi nawaambia hivi, wako vizuri, wanafanya kazi mzuri. Of course ni machawa kila mtu. Sasa mimi ndo babao nimekuja kufunika, mimi ni chawa wa mama, chawa wa mama Samia Suluhu. Tumeongea hapa na Expensive House Hype Man mwenyewe hapa. Mtoto akisukuma hapa tumeongea naye tukamwambia kwamba tumefunga hiyo maneno.
Kama
Kwa nini mpaka uhitaje kama? Kama ni kubwa kuliko shilingi.
Anaitwa Travelers Bang Bang.
Okay.
Yeye mwenyewe. Huyu mashow muone akifanya mashow Kenya huyu.
Okay.
Kubwa sana, wanamtambua na pia watu wanamfuatilia. Mbona nimemuona nikamfuata?
Okay.
Mimi nikiangalia mtu najua huyu ana umaarufu, namfuata. Lakini nikikuangalia nikijua una umaarufu, hata sina shughuli ya kukuja kwa station yako.
Okay.
Mbona nimekuja hapa?
Kweli.
Kwa sababu kuna umaarufu ambao nimefuata.
Okay.
Bongo5 tunaiwatch kila siku huko.
Eh?
Bongo5 kama kawa.
Mna watch watch ndo vile mnasikia.
Tunaiwatch, tunaisikia, I mean tunaisikia, I mean. Hata tunaiwatch watch tunaisikia. Unapata?
Mna watch watch ndo vile nasikia. Eh?
So sisi tunafuatilia vitu zenu sana na tunachukua fitina kutoka kwenu na makiki mingi kutoka kwenu.
Okay.
So vile tunasema the way we support you guys, mrudishe mkono bro, mtusupport pia.
Okay. Okay. Okay.
Msitubanie bro, msitufungie mamifereji.
Okay. Hatuwezi kufunga.
Nimeambia Mwijaku pale juu tunaenda Silent Ocean kufanya maokoto. Nisipofanya maokoto, yasikuje kufanya maokoto Kenya.
Vipi unafuatiliaga Recap na Mando unaruka kwenye Bongo5? Recap na Mando wewe unaifuatilia?
Babu, mimi ni mtu wa mtandao, kwani nimekupa hata hizi accent natoa wapi? Mimi unajua nikirudi kuongea kawaida kama Mkenya, si mimi naongea tu. Unajua nimechange kwa sababu kuna microphone. Mimi naongea Kiswahili ya kawaida.
Eh.
Lakini umerealize tuna consume bongo more than Kenya.
Yeah.
We are consuming bongo bro. The next thing sasa mfungue mpaka basi tuishi.
Ah, kweli kabisa.
Tukue tu nchi moja.
Ameshasema anamtaka Mama Samia aende kule.
Hey. Sisi tumeconsume, sasa tufanye exchange program, tuwape rais wetu Ruto, mkae naye hapa, sisi tuchukue mama, tuende naye huko.
Eh? Eh? Alafu unasema?
Sisi tunaomba.
Eh.
Unajua rais wetu ametoka juzi kwa maandamano ya majenzi, ana pressure mingi sana.
Okay.
Tunaomba mumlete hapa likizo.
Eh.
Mwezi mtupe mama
Mwezi mmoja. Rais Samia.
Rais Samia.
Okay.
Mkikuja kumchukua tunawapiga vita kwa sababu tutakuwa tumeenjoy sana mwezi mmoja. Tumenona, tumefurahia. Mkijaribu kuja kumchukua tunasema huu mchukui.
Kwa hiyo Ruto inabidi abaki hapa hapa.
Unaona vile mnaona babu hatafanya hata kameramani, mulika huyu jamaa kameramani. Unamuona ngozi yake? Hii ni Mtanzania.
Yeah.
Amulika huyu. Unaona ngozi yake? Angalia Kenya.
I see. Mimi nashukuru sana.
Inamaanisha mama anafanya kazi mzuri sana bro. Siku zote heshimuni mama bro.
Of course.
Pendeni mama, mama ni mazee, Mungu amewapea zawadi ambao bro, don't take it for granted. Si tuliona siku ya Gen Z ndo tulijua amani ni kitu muhimu sana bro.
Yeah, man. Yeah.
Tulikuwa tunawindwa kama paka ndugu yangu. Nchi inamwaga damu, unasikia hata you can feel it kwa hewa. Usitamani mkuwe na kitu inaitwa ati mapinduzi, msikuwe na kitu inaitwa sijui maandamano bro. Peace is paramount. You can come here, do your interview, it is paramount.
Yeah.
Msitamani kukuwa na nchi ambayo iko na shida. Na sisi tumeanza kuiga Watanzania.
Imagine tunawaiga nyinyi, yani vile tuko tunavimba kishenzi, si ndo wakubwa kwa ngoma, si ndo wakubwa kwenye miundo msingi, miundo mbingi, infrastructures, si ndo wakali kwa Kiingereza, tukajua Kiingereza bure tu ndugu yangu.
Miundombinu, infrastructures,
Kiingereza bila amani brother. Kiingereza bila
miundombinu.
miundo mbingu. Afadhali niongee Kiswahili miaka yangu yote ndugu yangu. Yeah.
Asante sana.
Yeah, nashukuru.
Big up sana.
Big up bro.
Basi.